Pia nafasi katika Chama cha Mapinduzi zilibana. Si unajua mambo ya timu kubwa tena. Timu kubwa kama kuna wachezaji wanaofahamika wao ndio wanafikiriwa kwanza. Sasa wale wengine unajiamini kwamba uwezo wa kusakata ninao, lakini sasa nafasi hazitoshi. Kwa hiyo tukawa watu tuna interest moja. Yeye anataka urais Mheshimiwa Mrema, na mimi nataka ubunge. Sasa tukawa tuko timu moja. Nakumbuka pia wakati anagombea urais tulikwenda nchi nzima Tanzania mara 2.5. Yeye alikuwa mgombea urais, mimi nilikuwa meneja wake wa kampeni.
Baada ya kutokea kwa taarifa za kifo cha mwanasiasa mkongwe Augustino Lyatonga Mrema, mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere anazungumza namna ambavyo aliweza kufanya kazi na Mrema wakati wa uhai wake akigombea nafasi ya urais kupitia chama cha upinzani, lakini pia wakati huu Makongoro naye akigombea nafasi ya ubunge jimbo la Arusha mjini kwa chama cha upinzani, na wote wakitokea Chama cha Mapinduzi. Lakini mengi ambayo yamefundishwa na hayati Mrema wakati wa uhai wake anatusimulia hapa Makongoro Nyerere kwenye Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Nimepokea kifo cha mwenyekiti wa TLP Mheshimiwa marehemu Augustino Lyatonga Mrema kwa masikitiko makubwa sana. Mheshimiwa Mrema nilimfahamu mara ya kwanza alikuwa ni mbunge na waziri, baadaye aliondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Na alipoondoka kwenye Chama cha Mapinduzi, nia yake ilikuwa kulitumikia taifa letu kama rais, na nafasi zilibana katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akaamua atoke ili Mwenyezi Mungu akijali, akipata kura za kutosha awe rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini kupitia kura za Watanzania nje ya Chama cha Mapinduzi. Mimi wakati ule nakumbuka nilikuwa nataka kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa na mimi pia nafasi katika Chama cha Mapinduzi zilibana. Si unajua mambo ya timu kubwa tena. Timu kubwa kama kuna wachezaji wanaofahamika wao ndio wanafikiriwa kwanza. Sasa wale wengine unajiamini kwamba uwezo wa kusakata ninao, lakini sasa nafasi hazitoshi. Kwa hiyo tukawa watu tuna interest moja. Yeye anataka urais Mheshimiwa Mrema, na mimi nataka ubunge. Sasa tukawa tuko timu moja. Namkumbuka yeye na mimi hatukuwa na ugomvi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa tunatafuta nafasi. Sasa timu kubwa nafasi zimejaa. Kwa hiyo yeye, nchi yetu, system yetu ya uchaguzi inafanana kama ya Marekani. Ukitaka urais unakwenda tanuri lingine, mikate yake inakupikwa. Ukitaka ubunge unakwenda tanuri tofauti. Sasa yeye tanuri la urais mkate ukuumuka kule, mimi kwenye ubunge uliumuka, nikapata ubunge. Kwa hiyo tuliendelea kuwa marafiki, yeye kaka yangu, mimi mdogo wake, lakini marafiki. Nakumbuka pia wakati anagombea urais tulikwenda nchi nzima Tanzania mara 2.5. Yeye alikuwa mgombea urais, mimi nilikuwa meneja wake wa kampeni. Tumeendelea kuhusiana hivyo. Na baadaye mke wake Mama Rose alifariki, alinipigia simu, akaniita, nikaenda kushiriki mazishi. Alipooa tena aliniita niende kwenye harusi, nikashindwa kwa sababu majukumu yalikuwa mengi. Sasa labda kuna kitu alitaka kuniambia, lakini nitajua. Sikuwahi kumuona, labda ningekwenda kwenye harusi ningekuwa namfahamu, lakini zaidi namuona tu kwenye nani. Baada ya kuoa alikuja hapa, alikuwa Tarangire, aliomba nishiriki pale, lakini majukumu ya ukuu wa mkoa ni mengi, nilishindwa. Nilimtakia kila la heri. Baadaye nilimuona nafikiri mbugani huko, lakini alianzia hapa Tarangire hapa. Lakini alinipigia simu sikuweza kwenda. Sasa hivi najisikia labda kuna kitu alitaka kuniambia, lakini hata niambia tena. Kwa hiyo nimepata taarifa asubuhi hii kwamba kesho kutwa wanazika. Mimi naheshimu mamlaka, na mamlaka inahitaji wakuu wa mikoa wote hadi tarehe 29 tuwe katika vituo vyetu. Sasa nitaangalia uwezekano huo, yaani tukishamalizana na nyinyi nitatafuta uwezekano nimuulize mamlaka yangu, bosi wangu Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa wa TAMISEMI. Ni mstaarabu sana mheshimiwa bosi wetu, akinielewa na kama hivi ninavyoona mambo yanakwenda vizuri, basi nitaruhusiwa nikamzike rafiki yangu tarehe 25. Kaka yangu nitashiriki pale. Alafu nitawaomba tu Wale watu wengine wenye haraka wasilete umbea, maanake mchezo nilianzia huko kwenye timu ndogo.
Ni vitu gani ambavyo unavikumbuka Mrema ambavyo amekufundisha?
Kuzungumza jukwani. Kuzungumza jukwani. Mimi nilikuwa na uwezo huo, lakini kuna tekniki nilijifunza kwake za jinsi ya kuzungumza na umati mkubwa. Hiyo siwezi kusahau. Si unajua unapocheza mpira katika ligi, kuna zile sheria za FIFA, lakini wakati mwingine kuna zingine unafanya mpaka unapigiwa na kipenga. Alikuwa anataka urahisi. Unamwambia mpiga kura, huyu ni rais wa Nyerere, nichague mimi, mimi nitakutumikia wewe, au sio? Alafu baadaye mwisho wa kura ikipigwa unaangalia kibaba chako vipi, kimejaa au hakijajaa. Lakini ninachompendea alikuwa anaona kila anavyozidi kugombea kibaba chake kinapungua. Kwa hiyo ilifika sehemu fulani akaona hii biashara kwa sasa hivi hainichanganyi, ilikuwa ina wakati wake. Kwa hiyo pia aliwahi kuzungumza.